Hello, hello again, Voice of Siraj on Mic, na hii ni Bongo Digital, na hizi ni touchline kwa maana ya zile zote ambazo zimemake headlines katika mitandao ya kijamii na ulimwenguni. Karibu, na kama haujasubscribe hakikisha umebonyeza alama ya subscribe yenye maandishi mekundu, lakini pia alama ya kengele kwa kuruhusu taarifa kila wakati kutokea hapa Bongo Digital. Na moja ya video ambayo imetrend mitandaoni kuanzia siku ya jana ni video ambayo ilikuwa ikimuonesha Fahyvanny akiwa msibani kwa mume wake Rayvanny, ambako alifiwa na kaka yake Rayvanny, kwa maana ya Fahyvanny alikuwa kwenye msiba wa shemeji yake mjini Mbeya, lakini kwa maana nyingine Fahyvanny alikuwa ukweni. Bana, issue sio Fahyvanny kuwa ukweni, issue sio Fahyvanny kuwa na mume wake Rayvanny. Issue ni tumbo alilonalo Fahyvanny. Tumbo la Fahyvanny limekuwa limewashangaza watu wengi ambao hawakutegemea. Watu wengi walijiuliza Fahyvanny ni muda mrefu hatuoni picha picha mpya hivi, na Fahyvanny hatuoni picha picha fulani zikimuonesha akiwa na mume wake Rayvanny. Maswali yakawa ni mengi, lakini kama utakuwa unafuatilia vizuri maisha ya mastaa wengi Bongo na hata nje ya Tanzania, wamekuwa ni wasiri sana wakati wakiwa na ujauzito. Kwa hiyo wakiwa na mimba ni mara chache sana kuona watu wameposti, na huwa wanaposti wakati tayari wameshajifungua. Ndio unamuona mtu ameposti picha akiwa na ujauzito, lakini haimaanishi kwamba ndio wakati huu yuko na ujauzito, ni wakati tayari ameshajifungua. Kila mtu huwa na sababu zake ni kwa nini anafanya vile. Lakini video ambayo ilimnasa Fahyvanny ikimuonesha akiwa na ujauzito, amevaa ni kama hijabu fulani hivi nyeusi ama dera, amini ni hijabu ile nyeusi, lakini pia amejifunga kitenge hivi tumboni, lakini tumbo likiendelea kuonekana kwa sababu mimba haijifichi bwana. Yaani mimba nikaa komwe. Hawezi kulificha, utafanyaje? No way. Kwa hiyo mashabiki na watu ambao wanamfuatilia tayari wakawa wameshapata majibu na ya nini ambacho kinaendelea, ni kwa nini hawaoni picha mpya na vitu kama hivyo. Kwa Fahyvanny ni mjamzito. Maswali yakabaki, ni ujauzito wa nani? Kwa sababu ni muda mrefu hawajaonekana wakiwa pamoja na Rayvanny. Je, ni kweli ujauzito huo ni wa Rayvanny ama ujauzito ni wa mtu mwingine? Lakini unasemaje ni wa mtu mwingine then ana happen katika matukio kama haya, na anakuwa yuko very flexible. Sio kitu rahisi. Kwa hiyo wale watu ambao wamesoma Cube watakuwa wanaelewa nini namaanisha. Ujauzito ama hii couple tayari inaenda kupata mtoto mwingine wa pili. Kama utakuwa unakumbuka, Fahyvanny na Rayvanny wana mtoto mmoja. Kwa hiyo kama Mungu atawajalia Fahyvanny akajifungua salama, basi mtoto huyu atakuwa mtoto wa pili katika familia hii ya Vanny Vanny, Fahyvanny pamoja na Rayvanny. Wewe una mtizamo gani kutokana na video hizi? Una mtizamo gani kutokana na couple hii wanakwenda kupata mtoto wa pili? Nini ambacho unafikiria unaweza ukawashauri kutokana na mahusiano yao? Unafikiri kuna ulazima wa wao kuendelea kuwa sirini? Kwa nini wasiweke public kwa kile ambacho kinaendelea mpaka sasa, ili mashabiki zao waweze kupata faraja, wapate furaha, kwa sababu kuna mashabiki zao ambao wanatamani kuona kapo hii ikiendelea. Kuna mashabiki zao ambao wanatamani kuona vitu vipya vinakuja kutoka katika kapo hii. Kwa hiyo nafikiri wangeweka wazi namna ambavyo wapo ili waweze kupata blessing kutoka kwa mashabiki zao na vitu kama hivyo. Hii ni Bongo Digital, na nikusanue tu kwamba hizi ni Touchline na mimi ni Voice of Siraj hapa Mr. Hello again. Subscribe, maandishi mekundu hapa mkono wa kulia, na ubonyeze alama ya kengele kuruhusu taarifa kila wakati kutokea hapa Bongo Digital. Let me say I'm sign out.